Maafisa wa polisi huwa kwenye hatari ya maradhi ya akili kutokana na hali yao ya kazi. Haya ni kulingana na mtaalam wa masuala ya maradhi ya akili Rose Ngondi aliyezungumza katika kikao cha mafunzo ya polisi huko Kiganjo katika kaunti ya Nyeri. Kulingana na Ngondi, maafisa wa polisi huwa wanakabiliwa na hali ngumu kazini pale wanapohitajika kufika katika maeneo ya matukio ya kutisha na ambayo huenda yakawatatiza kiakili. Aidha, maafisa zaidi ya 700 wanaopata mafunzo katika chuo cha Kiganjo walipata mafunzo hayo ya akili ama afya ya akili kutoka Chiromo Hospital Group.
Research has shown that senior officers or general officers, they're exposed to traumatic calls of service on daily basis, such as child abuse, survivors of domestic violence, road crashes, experiences that you would regard them as being traumatic. And mental disorders that are a little bit common among the officers is anxiety, depression, post-traumatic stress disorder, and alcohol use disorder. Why is alcohol use disorder a bit common among the officers? Because at times alcohol is used as a coping mechanism. Remember, what they have gone through is traumatizing, and at times they don't know how to cope with what they are going through.